Na mambo makuu matatu: kuamini moyoni, kukiri kwa kinywa na kutenda kwa nje katika yale ambayo umeamini. Bwana Yesu atusaidie. Kwa hiyo unaweza kukuta mahali hapa nipaite ndipo petrol station ya mashine ama mitambo mbalimbali kuingia ili kujazwa mafuta tayari kwa safari iliyo mbele. Petrol station inaweza ikafikiwa na mashine ama mitambo aina mbalimbali. Mfano, mtambo gani unaweza ukaingia pale kujazwa mafuta? Skaveta. Mtambo gani mwingine? Mtambo gani mwingine mwanangu Rebeka? Na mashine ya kusaga inahitaji. Mtambo gani mwingine? What? Bajaji. Na yenyewe ili itembee bajaji inahitaji nini? Mafuta. Mtambo gani mwingine? Gari. Gari ili itembee inahitaji mafuta. Mtambo gani mwingine? Boda boda, pikipiki. Kwa hiyo sisi ndio zile mashine zinazotakiwa kujazwa mafuta, alafu tunaingia kazini. Wakati mwingine vijana wasihudhurie kwenye idara ya vijana kwa sababu vijana hawa hawana nini? Mafuta. Idara ya wanawake, idara ya wamama, unaweza kuona wasiende vizuri, hawahudhurii, mahudhurio yao yanaenda kwa kusuasua kwa sababu mashine nyingi wamama hawana nini? Mafuta. Ibada zinaweza zikawa za kusuasua, watu wanakuja kwa kusinzia sinzia kama kufanya majaribio. Yote hayo ni matokeo ya upungufu wa mafuta. Kwa hiyo mafuta ni muhimu sana. Narudia, sisi ndio zile mashine ambazo zinatakiwa zijazwe mafuta ili kazi ya Mungu itendeke, ili biashara zetu ziweze kufanikiwa vizuri. Hatuna budi kuwa na mafuta ya kimungu kutuwezesha hata kwenye mambo yetu ya kimwili. Mara nyingine mambo ya kimwili yanagoma, mambo ya kimwili hayaendi kwa sababu hatuna mafuta ya kutuwezesha, mafuta ya baraka. Na kama uko ndani ya kanisa hauna mafuta ya kimungu, unataka ufanikiwe kwenye mambo ya kimwili, basi kuna sheria za Mungu wa dunia hii ambazo mtu anatakiwa azikubali. Na ili usikubali, maanake lazima uachane na sheria za Mungu wa mbingu na nchi. Sasa ukishaachana na sheria za Mungu wa mbingu na nchi, ukijiambatanisha na sheria za Mungu wa dunia hii, tayari unaitwa muasi. Na ukishaitwa muasi, tayari utaanza kutimiza sheria na taratibu za Mungu wa dunia hii ili ufanikiwe. Anakwambia toa kafara, anakwambia fanya hivi, anakwambia fanya hivi, masharti chungu mbovu. Sasa ili tuweze kufanikiwa kwenye mambo ya kiroho na kwenye mambo ya kimwili, hatuna budi kujazwa mafuta ya kimungu ili tufanikiwe kwenye kazi za maisha yetu ya kimwili na tufanikiwe kwenye maisha ya kiroho pia. Nazungumzia umuhimu wa mafuta ya Roho Mtakatifu katika kanisa. Umuhimu wa mafuta ya Roho Mtakatifu katika kanisa. Twende na waraka wa kwanza wa Yohana sura ya 2 mstari wa 27. Waraka wa kwanza wa Yohana sura ya 2 mstari wa 27. Kama msomaji mmoja tutakuwa ameshapata, tapendeza. Waraka wa kwanza wa Yohana sura ya 2 mstari wa 27.
Waraka wa kwanza wa Yohana sura ya 2 mstari wa 27, Biblia inasema hivi: nanyi mafuta yale mliyoyapata kwake
Yes. Yes. Nanyi mafuta yale mliyoyapata kwake yanakaa ndani yenu,
yanakaa ndani yenu, wala hamna haja ya mtu kuwafundisha.
wala hamna haja ya mtu kuwafundisha, wala hamna haja ya mtu kuwafundisha. Why? Kwa sababu ndani ama katika dunia hii kuna mafundisho ya aina nyingi, kuna imani za aina nyingi, Kuna matendo ya aina nyingi katika dunia hii tunayoishi. Unakaa na mtu, unaishi na mtu, unatembea na mtu, unafanya naye kazi, lakini ndani yake ana elimu nyingine, ana imani nyingine, ana mitazamo mingine. Sasa pasipokuwa na wa kukusaidia, pasipokuwa na cha kukusaidia, hii elimu ya huyu uliye naye itakuathiri. Ndio maana Kiswahili wanasema ukitembea na mwizi na unakuwa nani? Mwizi. Ukitembea na mlevi na unakuwa nani? Mlevi. Sasa ukishakuwa na mafuta haya, haijalishi unayekaa naye, haijalishi unayeishi naye, haijalishi ni bosi wako, haijalishi ni mume wako, haijalishi ni mke wako, haijalishi ni mzazi wako, haijalishi ni mtoto wako, haya mafuta yatakuelimisha, yatakusaidia ili usije ukapotoshwa na awaye yoyote na chochote mahali popote, utakuwa salama. Endelea.
Lakini kama mafuta yake
Lakini kama mafuta,
yanavyowafundisha habari za mambo yote,
lakini anasema, lakini kama mafuta yake, kama mafuta yake, kama mafuta yake aliyaleta kwenu mlioyapokea ninyi, kama mafuta yake yanavyofanyaje?
yanavyowafundisha.
Yanavyowafundisha. Kumbe mafuta haya yanafundisha, mafuta haya yanaelekeza, mafuta haya yanaonya, mafuta haya ni msaada kwa anayeyapata. Mafuta haya ni msaada kwa anayeyapata. Nimeshakwambia, pasipo mafuta gari haiendi, mtambo haufanyi kazi, mashine haifanyi kazi yoyote. Vivyo hivyo wewe kanisa, wewe mshirika, wewe muumini ni mtambo wa kazi ya Mungu. Sasa ili kazi ya Mungu ifanyike, huna budi ujazwe mafuta ili kazi ya Mungu itendeke. Leo kuna uharibifu mkubwa duniani. Leo kuna majanga mengi duniani. Kwa nini yanafanikiwa? Mitambo haina mafuta. Haina mafuta. Haina mafuta. Unaweza kuona maji ni mvua ndogo tu, lakini unaona maji yanasambaa, yanaingia mpaka kwenye nyumba za watu, yanaharibu mashamba, yanaharibu miundombinu. Kwa nini? Hakuna mitaro, hakuna mitaro, hakuna mifereji iliyoandaliwa kwa ajili ya kupitisha yale maji. Yanaingia kwenye makazi ya watu, yanaharibu mashamba ya watu. Kwa nini? Kwa sababu kuna mitambo inayotakiwa kutengeneza ile mitaro ya kupitisha maji. Ile mitambo haifanyi kazi, haifanyi kazi. Kwa hiyo unakuta kwamba maji yanasambaa, yanaingia kwenye makazi ya watu, yanaingia kwenye biashara za watu. Kadhalika leo maji ya uharibifu yanaweza yakaingia kwenye ndoa ya mtu, yakaingia kwenye biashara ya mtu, yakaingia kwenye familia, yakaingia kwenye afya ya mtu. Kwa nini? Hayana pa kuelekea. Sisi ndio ile mitambo ya Bwana ambayo Biblia inasema mkiomba sawasawa na mapenzi yake, yeye asikia na anafanya. Mungu wetu na apewe sifa. Jielewe, jikubali. Wewe ni chombo cha Bwana, wewe ni mtambo wa Bwana ambaye ukikubali kujazwa haya mafuta, dhambi haitatajwa ndani ya kanisa. Dhambi haitatajwa ndani ya kanisa. Ndani ya kanisa tutahubiriana na kukumbushana mazuri ambayo Bwana wetu ametuagiza kwamba mkae duniani kama wageni na wapitaji, jiandaeni kwa ajili ya milele mbinguni. Na tutaanza kuenjoy maisha mema tukiwa papa hapa duniani kwa kuona ushindi tunaopata katika Kristo kupitia nguvu ya mafuta iliyo ndani yetu. Bwana Yesu apewe sifa. Lakini kama mitambo, kama mashine hazitafanya kazi, maji machafu Yataingia. Kama tutaacha jukumu letu, mifereji itaziba, itaziba, na matokeo yake maji machafu yataingia, yataingia. Maji machafu yanaweza kaingia mpaka madhabahuni, madhabahu ikanuka, madhabahu ikaharibika. Maisha ya mtumishi yanaweza yakaharibika, maisha ya askofu, maisha ya mtume, maisha ya mchungaji, maisha ya nabii, maisha ya mwinjilisti yanaweza yakaharibika. Nini? Maji machafu yameingiaje? Mitambo imeacha kufanya kazi, mitaro imeziba, waombaji hawapo, waonaji hawapo, waota ndoto za kimungu, waonaji wa kulifanya kanisa kulitahadharisha kwamba tuchukue hatua hawapo, wote wamelala. Usingizi umekuwa ni mtamu, watu wanalala, wanalishwa vitu vyote katika ulimwengu wa roho. Akiamka ameathirika kisaikolojia, ameathirika akili yake, haelewi kushika Biblia aisome, yani anaona kama ni mzigo fulani, lakini akishika tu na ya kusoma anapigiwa simu. Imekuwa shetani anatengeneza ubize. Kwa hiyo utajiona kama uko bize kwa ajili ya shughuli za hapa na pale, kutafuta maisha ya kimwili. Ni kweli, ni haki uwe bize, lakini Mungu kwanza, shughuli zako baadaye. Mungu atangulie kwenye ratiba zako, mtangulize Mungu. Tunapomaliza mwaka huu na kuanza mwaka mpya, Mungu awe namba moja. Mungu awe namba moja. Shughuli zipo tu, ubize utakuwepo tu, hautaisha. Na kadiri tunavyoelekea siku za mwisho, ubize ndio utaongezeka, majukumu yatakuwa ni makubwa kuliko unavyodhani. Ukipanga hivi, ukiamka unaona kama hujapanga, unaanza tena. Ukifanya unaona kama hujafanya, unaanza tena. Kwa hiyo every day, kila mahali watu watakuwa busy kuliko kadiri siku zinavyoendelea. Kwa hiyo ubize huo acha uwepo, lakini usalama wetu Mungu awe namba moja. Lakini ili Mungu awe namba moja, hakikisha umejazwa mafuta ili kuzuia uharibifu, ili ufanye kazi ya kuzuia uharibifu usiingie madhabahu. Leo unaweza kukuta kwamba madhabahu inanuka. Naposema madhabahu, maana yake maisha ya mchungaji, maisha ya mtumishi yanakuwa si salama. Mchungaji unakuta kwamba ana tuhuma kibao, zingine za uongo, zingine za kweli. Kwa nini imekuwa hivyo? Waombaji wamelala, waonaji wamelala, watoaji hawapo. Omba kwa ajili ya mshirika mwingine asije akawa sababu ya yeye kuingiza maji machafu ndani ya kanisa. Dhambi inapoingia na isitengenezewe mazingira ya kuondolewa, isitengenezewe mazingira ya watu kuingia kwenye toba, mtu huyo anaonekana kama amekufa. Kwa hiyo mnaweza mkacheza na dhambi mkasema huyu ni kawaida yake bwana, tumeshamzoea huyu, ndio zake za kuanguka na kuinuka, huyu ndio zake za kwenda hivi na vile, kumbe ndio anazidi kuoza. Ukifika wakati sasa hapungui kabisa, hadi ni mbaya, tayari unaona kanisa linaanza kutawanyika, kanisa linaanza kutawanyika, wanaanza kutafuta ni wapi. Wakifika tu mahali pale unasikia watu wanaziba pua, hali mbaya. Vivyo hivyo dhambi ikiachiwa nafasi ndani ya kanisa, harufu yake ni mbaya, kanisa halitakuwa, kanisa halitaendelea, mambo ya kiroho itakuwa kama ni hadithi ya zamani. Hatakuchomoka. Nini tumeacha? Tumeacha dhambi imeendelea. Kwa nini dhambi imeendelea? Ni kwa sababu waombaji, waonaji, vinywa vya Bwana, manabii wa Bwana, waonaji hawapo, macho haya yamefungwa. Leo kwa ibada hii Mungu akujaze mafuta ili uingie kazini, kinywa chako kifunguke, macho yako yaone, mikono yako iwe na nguvu ya kuifanya kazi ya Mungu kwa bidii na kwa wakati. Usiruhusu la uharibifu liwe lolote litoke. Watu sifanye ibada kwa mazoea. Basi bwana, tumeshazoea hivi. Sasa nikwambie, Mungu hazoeleki. Mungu hachukuliki kama ambavyo watu wanaweza.
Kuogofya. Mungu ni Mungu anayetisha. Mungu ni Mungu anayetetemesha. Mungu ni Mungu ambaye hakuna anayeweza akanena habari zake akazimaliza. Hatuna budi kuwa na hofu na woga mbele za Mungu. Tukiingia mbele zake na tutetemeke. Leo watu wamekuwa wagumu, hakuna hata ukiona mtu anakuangalia. Mchungaji, sema tu Bwana, hivi kwa mwili ukweli unavyoniona naweza nikaacha uzinzi? Wanaume wenyewe wakiniona tu wananiganda. Hivi mchungaji, kweli kwa hali hii mi kijana kabisa, mkanda nje na mramba, mabinti wenyewe tu ni hivi. Mungu atusaidie, Mungu atusaidie. Hayo yote sisi wewe ulipo kwenye ibada hii ni mtambo wa Mungu. Kunywa mafuta leo, ikemee dhambi. Huyo hata kama ni rafiki yako, hata kama ni jamaa yako, hata kama ni jirani yako, hata kama ni mzazi wako, hata kama ni mume wako, hata kama ni mke wako, hata kama ni mtoto wako, anakutunza, anakuneemesha, lakini ile neema unayoipata inatokana na mapato ya aibu. Mkemee. Lakini ili umkemee aweze kupokea ile kemeo, lazima liwe limetoka katika mtambo uliokunywa mafuta ya kimungu kwenye madhabahu ya kimungu. Ukisema hapana, unaona anatetemeka. Ni mume wako, lakini anatetemeka. Kwa nini? Umemuonya ama umemkatalia jambo kwa nguvu ya mafuta ya kimungu yaliyomo ndani yako. Lakini ukimwonya, ukimkatalia tu vivi hivi kwa akili zako, unaambulia ngumi. Unaambulia ngumi. Stukia tu jino halipo. Mama, ilikuwaje? Yaani jino tu nilisikia tu kama limeoza. Kumbe ulipigwa ngumi. Ulipigwa ngumi. Lakini nikwambie, afanyalo ni mume wako, ni baba watoto. Onyo utakalolitoa, angalizo utakalolitoa, ushauri utakaoutoa, maombi utakayotoa, maadamu yanatoka kwenye kinywa cha wewe uliyejazwa nguvu ya mafuta ya kimungu, huyo baba na huyo mama, huyo mtoto, huyo mzazi ataelewa tu na atakubali. Pokea hiyo neema kwa jina la Yesu. Bwana asifiwe. Kumbuka nazungumza hapa habari ya umuhimu wa mafuta ya Roho Mtakatifu katika kanisa. Na wewe ni kanisa. Wewe sio dini. Wewe sio dhehebu. Wewe ni kanisa la Kristo lenye msingi wa Kristo. Achana na mambo ya dini. Achana na mambo ya madhehebu. Unaweza kukuta baba askofu kama mimi hivi nilivyo, lakini namning'iniza mtu mahakamani, halafu nampeleka mahakamani kwa mashtaka ambayo najua ni uongo, halafu nakuja hapa nahubiri leo hii mtamwona Bwana, mtamwona Bwana. Moyo wa Mungu umetupeleka mahakamani, alafu tumuone Bwana wa mahakamani? Hapana, hapana. Mungu natusaidie kanisa. Kwa hiyo wewe sio dini, wewe sio dhehebu, wewe ni kanisa la Kristo. Wewe ni kanisa la Kristo. Achana na mambo ya dini. Kwenye dini ndipo wanapoliogana. Kwenye dini ndipo wanapouana. Kwenye madhehebu ndipo wanapofanyana hiana. Kwenye dini ndipo wanaposengenyana, wanasemana vibaya, wanazushiana. Kwenye dini ndipo wasikojaliana, wasikofadhiliana. Kwenye dini, toka huko, kaa kama mashine ya Bwana ijazwe mafuta, uifanye kazi ya Mungu pasipo kuangalia Roman Catholic, pasipo kuangalia AIC, pasipo kuangalia Anglikana, pasipo kuangalia EAGT, AGGCI, shule. Hapana, wewe simama kama chombo cha Bwana uliyeteuliwa, uliyeandaliwa kwa nyakati za wewe kuishi hapa duniani, umzalie Bwana matunda ili siku ile ijapo uingie mbinguni. Achana na mambo ya dini na madhehebu. Mungu atusaidie tena. Hebu ulishamaliza msomaji?
Lakini kama mafuta yake yanavyowafundisha,
Lakini kama mafuta yake yanavyofundisha Habari za mambo yote,
Habari za mambo yote, tena ni kweli wala si uongo.
tena ni kweli wala si uongo, na kama alivyofundisha, kaeni ndani yake, kaeni ndani yake, tulieni ndani yake, tulieni katika imani, tulia katika imani hii, tulia katika imani hii, tulia katika kanisa hili, tulia katika madhabahu hii.
Na kama yalivyowafundisha, kaeni ndani yake.
Mafuta ya Roho Mtakatifu ni uwezo wa Mungu utakao kuwezesha wewe kufanya yale ambayo Mungu anataka ufanye. Pasipo mafuta ya Roho Mtakatifu huwezi ukafanya yale ambayo Mungu anataka ufanye. Utafanya yale kwa akili zako, utafanya yale kwa nguvu zako, utafanya yale kwa ushauri wa wengine, utafanya yale kwa kuiga ya wengine. Mapenzi ya Mungu pale hayapo. Kumbuka anasema utafuteni kwanza ufalme wa Mungu na haki yake, ndiposa hayo mengine yaani katika maisha yenu mtazidisha. Sasa kutafuta ufalme wa Mungu na haki yake, it means kutenda yale mapenzi yake, lazima tuwe na cha kutuwezesha. Sasa cha kutuwezesha kufanya yale mapenzi ya Mungu ni Roho Mtakatifu. Naomba tunapomaliza mwaka hivi na kuanza mwaka, Mungu akuwezeshe, Mungu akuvike neema yake, Mungu akuvike nguvu zake, ili uanze kufanya yale ambayo ni makusudi na ni mapenzi ya Mungu, ili Mungu atukuzwe kupitia wewe na wewe Mungu akubariki. Pokea hiyo baraka kwa jina la Yesu Kristo. Haleluya. Mafuta ya Roho Mtakatifu ni nguvu ya Mungu inayomwezesha ama inayomsaidia mshirika au mtumishi kuzishinda nguvu zote za giza. Pasipo mafuta haya ya Roho Mtakatifu, kumbuka, ushindani ni mkubwa, ushindani ni mkali, ushindani ni mzito. Pasipo nguvu ya Roho Mtakatifu, pasipo mafuta ya Roho Mtakatifu, uwezekano wa mwanadamu kushinda haupo. Uwezekano wa mwanadamu kushinda haupo. Lakini mafuta ya Roho Mtakatifu yawepo ndani ya mshirika, yawapo ndani ya mtumishi, yatamwezesha kushinda nguvu zote za giza. Nguvu za giza zipo, wachawi wapo, hata ninapoongea wanasikia, wachawi wapo, wanasikia katika ulimwengu wa roho, wanasikia katika ulimwengu wa mwili, wanasikia, wapo, wapo. Lakini kwa mafuta haya ya Roho Mtakatifu hautababaishwa, hautatishwa na nguvu ya giza iwayo yoyote. Nabii Yeremia anasema watashindana, lakini kamwe hawatakushinda. Nabii Samueli mwanamke Hana anasema washindanao na Bwana watapondwa kabisa. Warumi ile sura ya 16:22 anasema Mungu atamseta Ibilisi chini ya miguu yenu upesi. Akishasema itabidi akanyagwe. Yesu anasema nimewapa mamlaka ya kukanyaga nyoka, nge na nguvu zote za yule mwovu. Sasa mamlaka hayo tunayapata baada ya mafuta ya Roho Mtakatifu kuwemo ndani yako. Niombe neema hii iwe ndani yako. Pokea kwa jina la Yesu, sema amen. Mafuta ya Roho Mtakatifu sehemu ya tatu ni uwezo wa Mungu unaomtofautisha mtu na mwenzake. Mafuta ya Roho Mtakatifu ni uwezo wa kimungu, ni uwezo wa kimungu, ni nguvu ya Mungu inayomtofautisha mtu na mwenzake. Samueli wa kwanza sura ya 10 mstari wa 6. Samueli wa kwanza sura ya 10 mstari wa 6. Ni uwezo wa kimungu unaomtofautisha mtu na mwenzake, unaomtofautisha mwanamume na mwanamke katika ndoa yao, Ni wanandoa kwa jinsi ya mwili, kwa nje, lakini ndani walishatofautishwa. Huyu ana nguvu nyingine, huyu ana uwezo mwingine. Huyu akilala anaona maono, anaota ndoto zilizo za kweli, kwamba nimeona hiki, nimeona na hiki. Mwingine anasema, bwana, mbona labda mimi nilichoka sana, mbona mimi sijaota hivi? Hatuoti vya kufanana kwa sababu tumefanana katika ndoa, kwamba ni bwana na bibi. Mafuta ya Roho Mtakatifu yanatofautisha kati ya mtu na mwenzake. Ndio maana Yesu anasema siku ile ajapo wawili watakuwa kitandani wamelala, bwana na bibi, mmoja atwaliwa, mmoja anaachwa. Nini shida? Mafuta ya Roho Mtakatifu yanatofautisha kati ya mtu na mwenzake, yanakutofautisha wewe mfanyabiashara unayefanya biashara ya hoteli hiyo hiyo, lakini wenzio wanapika wali, wanapika pilau kwa mikono ya watu, kwa mbavu za watu, ndio kijiko. Wanapakua ule uji, wanapakua, wanachota maharage, wanapakulia kwenye sahani za wateja kwa mafuvu ya watu. Lakini wanatamani na kuona wafanikiwe kwa viwango vya juu. Lakini wewe kwenye biashara ile ile ya hoteli ya chakula kile kile utatumia paa za kawaida, vijiko vya kawaida, kwa kuwa nguvu ya Roho Mtakatifu iko ndani yako inakutofautisha na hao. Kubarikiwa unabarikiwa, kuinuliwa unainuliwa, kiroho na hata kimwili pia. Pokea baraka wewe. Haleluya. Unajua kwenye ile hoteli yani watu wanabanana, hata banani. Atauza sana, atauza sana, lakini fuatilia matokeo ya kile anachokiuza. Hakipo. Hakipo. Lakini wewe unayeuza fungu mbili za mchicha, fungu mbili za viazi, unayeuza fungu moja la pilipili, Mungu atabariki kwenye kile kidogo unachokifanya, atakizidisha. Mungu atakuinua kwacho, maadamu tu mafuta ya Roho Mtakatifu ndani yako, ili kwayo Mungu akubadilishe tofauti na wale wengine. Soma hapo niliposema Samueli wa kwanza, Samueli wa kwanza sura 10 fungu la 6, kama kuna mtu ameshafika. Soma. Na Roho
Na Roho ya Bwana itakuijilia kwa nguvu,
anaambiwa Sauli kwamba na Roho ya Bwana itakujilia kwa nguvu,
nawe utatabiri pamoja nao.
Nawe utatabiri pamoja nao, utatabiri wewe uliyekuwa mkame, uliyekuwa mkavu, wewe usiye na elimu ya darasani, maana unabii hausomewi darasani, unabii hausomewi wapi chuoni. Wewe uliyekuwa mkame, wewe uliyekuwa mkavu, wewe masikini, wewe choka mbaya, isikupe shida. Hatufanyi kazi ya Mungu kwa sababu ya mtazamo wa kimwili. Pia Mungu alimwambia, ama nabii anamwambia, utatabiri pamoja nao. Na ninaomba kusema mwisho wa mwaka na mwanzo wa mwaka utatabiri pamoja nao. Mungu akuinue, akuweke mezani pamoja na wakuu, utatabiri pamoja nao kwa jina la Yesu Kristo. Abarikiwe, barikiwe wewe, sema amina. Endelea.
Nawe utageuzwa, utakuwa mtu mwingine.
Mungu anasema nawe utageuzwa, nawe utageuzwa, utakuwa mtu mwingine, utageuzwa. Ni yule waliyekuzoea, ni yule waliyekuzoea, wanakumela, wanakudharau, lakini mafuta haya anasema nawe utageuzwa, utageuzwa, utabadilishwa, utakuwa mtu mwingine. Maanake Mungu anakutoa katika hadhi ya chini, katika level ya chini. Walikuwa wamepandishwa mguu mmoja, sasa anakuinua na wa pili, unakuwa mrefu. Ukiwatazama unaona wako chini, wako chini. Naomba Mungu akuinue kwa jina la Yesu. Naomba Mungu akuinue kwa jina la Yesu. Haleluya.
Uwe na maono ya twiga, mipango yako ibarikiwe, mipango yako ifanikiwe. Mungu ainuaye naomba akuinue, Mungu akutetee, Mungu akutetee katikati ya adui zako, akuvushe salama katikati ya mafuriko, uvuke salama kwa jina la Yesu Kristo. Pokeeni neema ya Bwana katika jina la Yesu Kristo. Mungu anamwambia nani? Sauli, utageuzwa na kuwa mtu mwingine. Umemaliza mtumishi? Mungu wetu atusaidie. Zinasema Bwana atusaidie. Naendelea maelezo, japo siwezi kuyamaliza kwa ajili ya muda. Mafuta ya Roho Mtakatifu ni upako wa Mungu, ni upako wa Mungu unaoweza kukaa juu ya mtendakazi wa chini kuliko wengine wote. Samueli wa kwanza sura 16. Samueli wa kwanza sura 16 mstari wa 11 hadi wa 13. Mafuta ya Roho Mtakatifu ni upako wa Mungu, ni nguvu ya Mungu inaweza kukaa juu ya mtendakazi wa kiwango cha chini kuliko wengine. Kwa ajili ya muda andika tu, tusingeweza kusoma. Wakati Nabii Samueli anaenda kumtia mafuta mfalme ambaye Mungu amemkusudia, baada ya Sauli kuwa ameshakengeuka, anaambiwa aende katika nyumba ya Yese. Baada ya kuwa amefika mahali pale, akatokeza kijana mkubwa anaitwa Eliabu, ambaye ni kamanda hata katika vikosi vya jeshi. Kwa hiyo kwa mtazamo wa macho ya nyama alifaa kutiwa mafuta, lakini Bwana alikataa. Alipomimina, inamisha chupa namna hii, Nabii Samueli, mafuta yaliganda, mafuta yaligoma kutoka. Akaja Shama, akaja Abinadabu, watatu hao. Bwana akasema sikuwachagua hao. Samueli anamuuliza Yese, hakuna watoto wengine? Anasema yuko mdogo wao, yuko machungani, ni mdogo sana. Nabii Samueli anasema hatukai mpaka aletwe. Alipofika Daudi, Biblia inasema alikuwa ni mwekundu, ana macho mazuri, ana umbo zuri, likakubalika. Mungu anamwambia Samueli, huyu ndiye umtie mafuta, huyu ndiye umtie mafuta, huyu ndiye umtie mafuta. Mtu aliye mdogo, hajui mambo ya jeshi, hajui mambo ya familia, yeye ni kuhangaika na kondoo kule nyikani, lakini ndiye ambaye Mungu amemkusudia. Jioni leo wewe ndiye ambaye Mungu amekukusudia, Mungu amekuchagua. Bwana achilie mafuta haya kwako, Bwana achilie neema hii kwako, Bwana achilie karama, Bwana achilie mafuta, Bwana achilie miujiza. Mungu akutumie unapolala ndoto zako ziwe ni ndoto zenye maono ya kimungu, zenye mafunuo ya kimungu, zenye karama. Mungu akupe neema ya kutenda yale ambayo wengine watajiuliza, kuliko ni huyu mwanamke, kuliko ni huyu mwanaume. Ni mafuta. Jioni ya leo mahali hapa ni kituo cha nguvu za Mungu, ni kituo cha petrol station. Kila aliyeko kwenye ibada hii ajazwe mafuta, ajazwe mafuta, ajazwe mafuta, yalete mabadiliko. Ujazwe mafuta, rika pasekete, ujazwe mafuta, ujazwe mafuta, mwanamke, mwanaume, ujazwe mafuta kwa jina la Yesu Kristo. Ujazwe mafuta ya kubadilishe, ya kutofautishe, upewe nguvu ya kushinda, upewe nguvu ya kubarikiwa, upewe nguvu ya kuendelea, umalize mwaka salama na uanze mwaka kwa kishindo katika jina la Nazareti Yesu Kristo aliye hai. Watashindana na wewe, lakini kamwe hawatakushinda. Watakutokea kwa njia moja, lakini yeye Bwana atafukuza kwa njia saba, kwa upanga, tena kwa moto, kwa jina la Yesu Kristo. Wamechimba mashimo ili utumbukie, lakini asante Kristo, watatumbukia wenyewe kwa jina la Yesu. Uendelee kurunda ukimfurahia Yehova, uendelee kusonga mbele, uendelee kumtukuza Mungu wa mbinguni. Pokea hiyo neema wewe kwa jina la Yesu Kristo wa Nazareti aliye hai. Esther alionekana duni, alionekana dhaifu, alionekana hawezi tena, ni mgeni katika Nchi ya ugeni, wameingia kama watumwa, lakini ndiye ambaye Mungu alimchagua ili katika yeye Israeli waokolewe. Ilikuwaje? Akaenda kinyume cha sheria za Kibabeli. Anatoka mbele mfalme, Malkia binti amejiweka tayari, amesema liwalo na liwe. Anaingia kwa ufalme kinyume cha utaratibu. Mfalme alipomwona, mfalme alipomwangalia, moyoni mwake akapata msukumo, moyoni mwake akapata msukumo, akachukua fimbo ya dhahabu akamnyoshea Esta. Esta akaenda akaigusa ile fimbo, maanake umekubaliwa, maanake umekubaliwa, ombi lako limekubaliwa. Naomba ombi lako likubaliwe na Bwana, ombi lako likubaliwe na Bwana, kilio chako kisikiwe na Bwana, ili Mungu ajibuye aanze kukujibu, aanze kukujibu, aanze kukujibu. Umelia sana, ni wakati Bwana kufuta machozi. Umetaabika sana, ni wakati Bwana kufariji. Katika jina la Yesu Kristo, unapoomba hivi, milango ifunguke, milango ya biashara yako, milango ya kazi yako ofisini, milango ya ndoa yako, milango ya watoto wako, milango ya wazazi wako, milango ya kiroho ifunguke. Malaika wa Bwana waliotengeneza ngazi ya kumalala kutoka mbinguni, malaika wanashuka kwa ile ngazi, alafu wengine wanapanda. Akasema mahali hapa panatisha kama nini? Ndivyo ilivyo mahali hapa panatisha kama nini kwa wale watu wa rohoni. Muone malaika wanapanda juu, malaika wanapandisha hoja zako, maombi yako, alafu kuna malaika wanajibu, wanaleta majibu yako, wanaleta neema, wanaleta baraka. Pokea jioni leo, pokea jioni leo, umalize mwaka huu kwa ushindi na uanze mwaka mpya kwa kishindo. In the mighty name of Jesus Christ, hallelujah. Receive, pokea hiyo neema kwa jina la Yesu, sema amen.